Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunawasalimu mara tena kwa jina la Yesu. Ni muda mzuri ambao tumepata ili kwamba tuweze kuzungumza neno la Mungu. Kwako wewe ambaye haukuamka vizuri au haukushinda vizuri, Bwana akuguse, Bwana awe pamoja nawe, aweze kukupatia nguvu, aweze kukuinua mahali umelala katika kitanda cha ugonjwa au katika majaribu yoyote. Ndivyo yalivyo katika ulimwengu. Kuna wakati wa kujisikia vizuri na kuna wakati unajikuta umeangukiwa na shida mbalimbali, lakini jipe moyo, Bwana anakupenda na Bwana yuko pamoja na wewe. Usikose kumuita, liitie jina lake naye atakusaidia. Amen, amen. Na wewe ambaye uko na afya, mtukuze Mungu pamoja nasi kwa ujumla, maana na sisi Bwana ametuazima afya yake, tunamshukuru kwa hilo sana. Amen. Na wewe ambaye hauna afya nzuri, kesho Bwana atakujalia kuwa na afya nzuri. Wewe unayekuwa na mahitaji, Bwana atakujalia kuweza, atakujaliza au atakujibu mahitaji yako kwa siku ambayo atakayoipenda. Amen. Lakini weka bidii kumtafuta na kujitakasa na kumkaribia zaidi. Amen. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametujalia tuweze kuzungumza neno lake. Na neno ambalo tutalizungumzia kwa siku ya leo ni neno ambalo linatuambia kwa ajili ya hakuna jipya chini ya jua. Mambo yote tunayoyapitia, wenzetu hapo awali nao waliyapitia. Hakuna jambo jipya ambalo takaloliona linajitokeza kwa ulimwengu huu. Yote tunayoyaona yalikuwepo tangu sasa. Kumbe usivunjike moyo na kukata tamaa, kwa wewe haiko wa kwanza na hautakuwa wa mwisho kupatwa na hayo ambayo yamekupata. Maana mhubiri ametuambia kwamba hakuna jipya chini ya jua. Amen. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura 7 mstari wa 10 inatuambia hivi: usiseme kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima uulizavyo neno hilo. Amen. Usiseme kweli hizi siku zetu, hii generasio yetu, huu ulimwengu wa sasa umezidisha wapendwa, umezidisha kweli, dhambi zimezidi. Yaani maasi yameongezeka, yamekuwa mengi. Yalikuwepo tangu zamani. Hujaona neno la Mungu linasema kwamba dhambi za ufisadi zilizotuma Sodoma na Gomora inachomwa ndizo dhambi zinatawala kwa ulimwengu wa sasa. Ndoa ya jinsia moja, mwanaume anamtamani mwanaume mwenzake, mwanamke vivyo hivyo. Bwana Yesu tusaidie sana. Haya kuanza leo. Hii ndiyo dhambi iliyoteketeza Sodoma na Gomora. Tukiangalia modele za watu wa zamani, njoo zenyewe ziko kufashion kwa sasa. Modele unakuja, unavuma, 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 mashono ya wamama, masuruali za wababa, makoti yanavuma, yanavuma, unasema hakuna ingine yenyewe iko kutope kama hii. Miaka miwili mitatu inazimika, kuna kuja nyingine, usinimwangie mafuta, sijui ni kabana, sijui ni kama ni kabotolo, sijui kama ni modele wa chupa, sijui ni modele. Hayo yote yalikuwa tangu zamani. Sasa wewe usije ukajidanganya kwamba wewe ndio unakuwa, aseme wewe ndio unakuwa on top. Hapana. Usije ukajidanganya kwamba mimi sasa ninafanya vitu vya ajabu ambavyo havijawahi kuonekana, utakuwa umejidanganya. Usije ukajifikiria kwamba hapa nimemaliza. Hukuanza wewe. Unapita katika yale ambayo wengine walishapitia ndani. Usije ukajiona kwamba hapa nimemaliza, ni kali na nusu, niko on top ya wote. Hapa Biblia inakuambia ya kwamba mara moja upito na kumbuka ya kwamba Sulemani alisema ati ni vanite de vanite, ni ubatili mtupu na ni kama kujilisha upepo mambo ya ulimwengu. Na huku Biblia inasema hakuna atakayekuwa tajiri kama vile Sulemani. Sulemani alitajirika, Alijipa raha ya wanawake, alijipa raha kwa kila kitu, alikuwa ni mjuzi wa mambo mengi, alifanya utafiti wa kila namna. Mwenyezi Mungu akamjalia kujua mema na yani kujua utafiti wa kuweza kufanya hekima ya kujua huyu anakosa, huyu hayuko mkosefu. Hayo yote ingawa aliyapata, lakini mwisho wake akasema ni kama kujilisha upepo. Imagine wewe utaenjoy kama alivyo enjoy Sulemani ili umzidi. Biblia inasema hakutatokea atakayekuwa kama Sulemani mpaka jinsi dunia itaisha, hakuna atakayetokea atakayekuwa na utajiri kama wa Sulemani. Lakini huyu ndiye akasema kwamba nimeyaona mambo ya ulimwengu ni upuuzi, ni ubatili mtupu na ni kama kujilisha upepo. Sasa Biblia imetufundisha kwamba usije ukasema kwamba mimi ndiye niko kwenye topo ya maisha. Hapo unajidanganya, utaanguka vibaya, tena utaangukia pua. Usije ukajidai na kusema ya kwamba haya ambayo tunayaona tunayanawili kwa ulimwengu huu wa sasa, yaani sisi ndo tulimaliza. Hapa utakuja ujione kwamba hakuna hata senti ambayo umeshafikia kwa Sulemani, hata kota au hata robo. Mungu wetu atusaidie sana wapendwa. Neno limetufundisha ya kwamba usiseme kwani siku za kale kupita siku hizi, maana si kwa hekima uulizavyo neno hilo. Hauko unalisema kwa akili wala kwa hekima, bali unalisema kama mtu tu mpuuzi tu. Mungu wetu atusaidie sana kwamba wenzetu hawakukula raha kama hii ambayo tunaikula kwa sasa. Unajidanganya kwamba sisi ndo tumesirimuka na kukaramuka na kuona mazuri na kufanya ya ajabu kuliko wenzetu waliopita. Yale yaliyopita yalipitwa na wakati. Sisi tunafanya yenye yako ya nouveau modele, yani tunawika vitu ambavyo havijawahi Biblia pia inasema kwamba hapo unajidanganya, hausemi kama mwenye busara, unasema kama mjinga. Maana yote tunayoyaona yalikuwepo zamani. Lakini wengine wanasema mimi siwezi kuvaa miodele ya kizamani zamani, siwezi kuvaa mashono ya kizamani zamani, siwezi kuvaa vitu vya kizamani zamani, vitu vya kizamani vinaonekana kama vya kikacha, navyo vilikuwa popular kwa ile wakati. Alafu na sisi kuna wakati tunavitamani vile vya kizamani na tunaviona njo viko kutope, tunaviona njo viko shike. Kukifika kipindi vinatoweka, kunakuja vingine, tunasema hii ni kali na nusu, inazidi ile iliyopita. Tuko tuna, yani ni kama vile revision, tunafanya repetition, yani tunavirepete, vinaenda vinarudi, vinaenda vinarudi, hakuna kilicho kipya ambacho twaweza kujidanganya na kujisifia eko kwamba hiki njoo kimemaliza, ila yote yalikuwepo. Ndiyo maana Biblia inatushauria tumtafute Mungu njoo vya maana. Neno la Mungu linasema kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa, lakini mengine yote ni ubatili mtupu na kujilisha upepo, kama alivyosema Sulemani. Amen. Tunaangalia neno la Mungu katika kitabu cha huyu Mhubiri. Mhubiri sura 5 mstari wa 10 mpaka 7 mpaka 17. 5 sura 5 mstari wa 10 hadi 17. Inasema aje? Neno la Mungu linasema, apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba maongeo hayo. Hata shiba maongeo hayo pia ni ubatili. Bwana tusaidie sana.
Mali yakiongezeka, hao walao nao huongezeka, na mwenyewe hufaidiwa nini ili kuyatazama kwa macho yake tu? Amen. Amen, amen. 12. Usingizi wake kibarua ni mtamu, kwamba amekula kidogo au kwamba amekula kingi. Lakini kushiba kwake tajiri hakumuachi kulala usingizi. Kuna bala, 13. Kuna na balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezawa mwana hamna kitu mkononi mwake. 15. Alivyotoka tumboni mwa mamaye atakwenda tena tuputupu kama alivyokuja. Asichukue kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. 16. Hiyo ndiyo balaa mbaya sana, ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake, naye ameifaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo? 17. Siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu. Hii ndiyo sasa balaa ambayo Sulemani anatuambia, ambayo mwanadamu ambaye anajivuna, anajikunguta, anajitukumua, anajiona kwamba yeye ni yote, yani yeye ni, yani ufamasi wote ni wake, yani yeye ni wa hali za juu. Hapa unasikia ameshushwa na neno la Mungu. Lenyewe limemshusha na kumweka kwa nafasi kwamba apendaye fedha, hakuna mwenye hapendi fedha. Ambaye hapendi fedha akijitokeza utasema wewe jamani, unaishi kwa ulimwengu gani? Lakini pamoja na kupenda fedha huko uwe na limite. Ndivyo wana wa Mungu tunavyo shida sasa, hii tamaa ya kupenda fedha unaiwekea limite, maana unajua Mungu amenipatia roho ya kurizika na kile ambacho amenipatia. Amen. Maana hicho nacho ni kipaji cha kurizika. Neno limetufunza kwamba apendaye fedha hata shiba fedha. Ndio maana utaona ndugu zetu hao wazungu tangu mababu na mababu zao walianza kuiba mali za Afrika tangu zamani. Kizazi kwa kizazi kinakufa, kingine kinakuja, wanaiba mali, lakini hakuna siku walishagarizika waseme jamani, tangu mababu zetu walichuma mali za Afrika na huku kwetu, sisi kizazi hiki turizike basi na haya madogo, tuwache wenzetu nao waweze kunawili, wafurahie baraka za nchi zao. Hawariziki. Kizazi kinapita, mababu wanapita, wengine wanakuja, hakuna kurizika na oro au na dhahabu zilizo nchini kwetu Afrika au nchini kwao wenyewe. Sasa wewe unayependa fedha, yani kupenda pesa, kupenda kama ni hizo gold, dhahabu, hauwezi kama kuridhisha tamaa za mwili, ndivyo Biblia inasema. Sasa ukijua kama siwezi kama kuziridhisha hizi tamaa za mwili, utamwambia Bwana Yesu akupatie roho ya kuridhika na kutulia. Amen. Apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye vitu vingi hata shiba. Hata ungelikuwa na maongeo ya ng'ombe 50, maongeo ya kondoo 70, hauwezi rizika hata vikuwa vingi. Ndiyo maana ukijenga nyumba Hesabu zinapanda. Ningepata nyumba ya pili, ningefarijika, ningetulia, ningemshukuru Mungu. Mungu akikufungulia mlango mwingine wa baraka, unapata nyumba ya pili, karoho hakatulii, kanasumbuka, kanasema ule ndio amejenga sasa new model ya nyumba. Yaani ningepata mimi ile nyumba ndo inazidi hizi zangu mbili nilishapata. Ningepata kama ile nyumba ya fulani, ningerizika na kubaki kimya. Yaani ningerizika hata kama ukiipata. Moyo wa mwanadamu huwezi kuuridhisha tamaa za mwili wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata ungepata fedha za namna gani, ukalundikiwa madhahabu za ulimwengu wote, huwezi kuridhika. Ndio maana Biblia imetuambia ya kwamba apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba maongeo. Hayo pia ni ubatili. Mungu wetu atusaidie sana, na Mungu atutie nguvu. Mali yakiongezeka, hao walao nao huongezeka. Amen. Mwenyewe hufaidiwa nini ili kuyatazama kwa macho yako tu? Mungu atusaidie sana. Neno linasema ya kwamba amekula kingi, lakini kushiba kwake tajiri hakumuachi kulala usingizi. Mungu wetu tusaidie tu Baba, tusaidie Mwenyezi Mungu, utupatie roho ya kurizika. Hata kama ungetajirika, unakuwa na magari, unakuwa bilionea, unataka tena upate vingine vingi kuzidi vile vingi. Lakini Mungu ametuwekea mpaka ambao mwanadamu yeyote hawezi akatambuka. Una milioni makumi na biliari, lakini mwisho wa siku unalala kwa kitanda kimoja, unajifunika shuka moja, unalala kwenye godoro moja, unalala kwa chumba kimoja. Hata kama una magorofa 60, unalala kwa chumba chako hiki kimoja, hutalala kwa vyumba 5 kwa siku moja. Unakula sahani moja, wala huwezi maliza mabakuli 5 kwa siku. Hiyo njoo limite Mungu aliwekea mwanadamu ili afinye kiburi cha mwanadamu. Una bilioni 30, lakini ukisikia mwenyewe amekuwa na biliarderi unasema ningekuwa kama fulani. Hautarizika. Maana neno limesema lenyewe kwamba aliye na fedha, amen, apendaye fedha hata shiba fedha. Sasa kama hutashiba hizo fedha na unazo, kwa nini uteseke? Leo watu wanauana kwa ajili ya pesa. Leo watu wanauana kwa ajili ya pesa. Watu wanauana, watu wanachawika ili wapate pesa na mali. Lakini hautashiba mpaka siku utaingia kaburini. Acha kusumbukia mambo ya ulimwengu. Mtafute Bwana Yesu akupatie wokovu, akupatie roho ya kurizika, akupatie roho ya kutulia. Amen. Amen, amen. Kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoweka mwenyewe kwa kujinyima. Unajitesa, naweka akiba, najitesa, najiwekea akiba ya kesho, lakini kesho inaibwa, unabakia pepele, unabakia mtupu, hata chenye mtoto tarizi unakikosa. He, Mungu tusaidie. Sasa ulitesekea nini? Uliuia mwenzako nini? Ulitoshea makafara nini? Uliuia wenzako watu nini? Unachafua roho yako, lakini kwa vitu ambavyo havitadumu. Tafute Yesu mpendwa, tafute Yesu akuponye. Huo ni ugonjwa wa umauti. Hii ni balaa ambayo imejaa chini ya jua kwa ulimwengu huu. Mali alizo nazo mwenyewe kwa kujinyima, anajiwekea bajeti, anajitesa, anavaa vibaya, anakula vibaya. Tumeona wengi wanaosema siwezi kukula vizuri, nikuye kukosa pesa za kuweka akiba. Anajitesa, Anajitesa, anaweka akiba, anasahau neno linasema tajiri naye alisema hivi, tumepanda, tumevuna, tumeweka kwa wingi. Sasa akasema roho yangu ikala, tuweze sasa kunywa na kuenjoy. Bwana akaja akamwambia, na mimi naitaka roho yako kwa usiku huu. Ila Biblia inatuambia tuweke akiba ni vizuri, lakini usijinyime, usijitese. Kuna wengine Bwana amewabariki, lakini wanatesa watoto, wanajitesa wenyewe. Unakutana na kula, Mungu wangu, karibia akule kucha, akule lukucha. Pesa naweka kwa msego au kwa akaunti, lakini analia we, anakula chakula cha machozi mpaka Mungu anamwangalia, huyu nilimpatia aweze kukula enjoy, lakini anajitakia maisha ya kulialia na kuombaomba. Kuko watu wako na kama ni mzimu, hiyo ni pepo kabisa ya umaskini imewafunga na kuandama watu wengi. Ana pesa, ana kipato Mungu amempatia, lakini analia ni kama vile atakufa kesho. Anakula likucha, yaani anajitesa, anajinyima na kuima watoto. Lakini kesho akifanya ajali wala kesho akiugonjwa na kufa, wengine watakuja wazibomoe wazikule bila huruma. Wao walikuwa nakula kamkate, unajisondeka unajiima, unakula tule twa nyuma nyuma twa mwisho mwisho, vingi unaweka, alafu wengine watakuja wavikule bila hata kuvihurumia. Unanisikia mwana wa Mungu? Bwana akikupatia enjoy, kula, lisha watoto vizuri, valisha watoto vizuri, kula. Kama haiko inaeleweka. Kama Bwana amekujalia hiyo kidogo, kula. Neno la Mungu linasema usijisumbukie ya kesho yajua Mwenyezi Mungu, lakini usile kama mwizi, jua na kuwekea akiba. Nayo Biblia inatuambia tusikose kuweka akiba, tusikule kama wamwizi, lakini usijinyime. Kuko watu wengi wamefungwa na hilo pepo la kujitesa na kujinyima. Unakutana nyumba inanuka njaa njaa kweli, lakini anatumika, anaduka, lakini watoto wanavaa kama vile, yani sijui kama ni wa Mungu wetu atusaidie sana. Mungu atusaidie wapendwa. Kama unalo hilo pepo ambaye uko unanisikia, acha mara moja. Acha. Neno la Mungu hili linatuonya kwa siku ya leo kwamba kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana hamna kitu mkononi mwake. Unajisumbulia nini sasa? Leo tuko tunaona maakaunti Afrika, Ulaya. Huko wakati unaweza kuamka ukasikia vita vinaingia kwa ile nchi, wala akaunti zinafungwa, wakitaka wanaweza kuzifunga. Kila mtu anaomba, kila mtu atalia pale na kusaga meno. Sasa hapo utaanza kulia, unawaza kwa roho, hautasema tusikusikii. Sasa niliziweka, lakini nilijinyima, nikakosa kuvaa vizuri, nikakosa kuwapatia watoto wakule vizuri, na mimi mwenyewe nikule vizuri, ni enjoy. Sasa hivi wamezibloke kwenye akaunti. Mungu wangu, nitafanya nini? Aibu itakushika kusema. Kumbe lakini kama ulikuwa unajipa vizuri, unajipa, unakula vizuri na watoto wako na wavika vizuri, hata kama watablokea utasema afadhali nimekula, afadhali wanangu wamekula, afadhali familia nimechangia nayo. Hizi baraka Mungu ametupatia tulizikula tukavaa vizuri, kwa sababu ukipata kitu cha kukula na pakulalisha kichwa na kuvaa, Biblia inasema rizika. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini unajaza akaunti, lakini watoto wanateseka. Mtoto akiomba apate hata kitu cha kukera, unasikia ni kama vile unaweza kumpiga kimuti kwenye kichwa. Shame on you. Shame on you. Pesa zinaota mabawa mpendwa, zinaruka, hujui kesho itakuwa aje. Mtu anaweza kulala maskini leo, kesho akaamka tajiri, na mtu akalala tajiri leo, kesho akaamka maskini. Hakuna utaalamu, hakuna ujanja anaweza kufanya pale. Kumbe jipe, kama Bwana amekupatia kula na familia, mfurahi, muenjoy. Watu wengi wanatesa familia zao kwamba nikikula hivi watoto wakifurahi, wakikula chenyewe wanataka kwa roho yao, wakivaa jinsi wanavyotaka, tutajinyima, tutakosa vya kunani kesho. Utajua utamaliza miaka mingapi kwa hii dunia. Kula leo, njoo yako kula. Kuna mfano mmoja bibi alikuwa akituambia kwamba Kuna mama mmoja jina lake alikuwa anaitwa mwekaji, kwa Kiswahili tuseme hivyo, alikuwa anasema kwa lugha ya mama. Alikuwa anaitwa mwekaji. Alafu alikuwa akiweka, anawekelelea, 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 ananyima watu wa familia yake chakula wasinjoi. Alafu kuna wakati alikuja kugonjwa, wakasema tuende kumtunzisha, akasema hizo pesa zote basi tutafute kwenye kuko afadhali. Alafu akafa. Vile vyote alivyoviweka akaviwekelelea akiba, iko najitesa na kutesa watoto. Mume wake alipokuja kuoa mwanamke sasa mwenyewe atamgomboa, mwenyewe ashakufa. Ule mwanamke yeye alikuwa na mkono wa kuachililia sana, wa kutoa, wa kukula, yani wa kuacha, wa kuacha hivyo, wa kutoa. Ati ule mwanamke alipoingia, kwa sababu hakuvitesekea, alivikula kama vile ametumwa, kama vile ataenda kesho. Alivitumia na kuvila bila kuhangaika, akavila, akanenepa, akaenjoy, akanawili. Alafu watu wakaanza kusema, angalia yule mama jinsi alikuwa anatesa na kujitesa na kutesa familia. Huyu yeye amekuja jana, ona jinsi amesha pukuta yale mali ambayo mwenzake alitesekea akayaweka. Kumbe usijitese wewe, uko unanisikia. Kama uko na pesa enjoy. Kesho Bwana ataleta mengine. Weka akiba kidogo, lakini kula leo, njoo yako, leo njoo yako, kula, tumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Usijitese na kujinyima we. Kesho yakapotea kwa bahati mbaya, ukaanza sasa kulalamika, ukaanza kujuta, ningejua ni vikule, vimeshapotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Alivyo navyo tumboni mwa mama yake. Tunasoma kwa 14. Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya. Okay. Kwa bahati mbaya akawa amezaa mwana, hamna kitu mkononi mwake. Alivyo toka navyo tumboni mwa mamaye, atakwenda tena tupu tupu kama alivyokuja. Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake. Ukijua kama hizo pesa uko na uwia eko wengine vibaya, uko na tesea eko familia yako vibaya, kesho taanguka po mauti. Hautawekewa pesa mfukoni mwako, kama vile watu wakiona mtu anafanya ajali, mara ya kwanza wanamsopa kwenye mifuko. Hawana huruma na maiti, lakini wanasopa kwenye mifuko asije akaenda na lupesa kwenye kaburi. Alafu kiona hivyo nasema kumbe wanadamu hawana huruma. Wanalia lakini wamesha kusopa kwenye mifuko ili usiende na pesa kwenye mfuko. Ukijua hivyo sasa utafunguka akili na macho, utafungua mkono wako uwe mtoaji, upate kukula mema ambayo Bwana amekupatia. Uwalishe na watu wa nyumbani mwako mema ambayo Bwana amewajalia. Usiwe na mkono wa kukunja ngumi. Ukiona mgeni unakwazika. Kuna wengine hata kama wana mapesa, wana roho ya uchoyo, hata kama wanavijaza nyumbani, lakini akiona wageni homa inapanda ya 70. Yaani huyu mtu hata Mungu amfanye namna gani, ana ugonjwa wa umaskini, ana pepo la umaskini, ana pepo la kuteseka. Uko nafukuza baraka za Mungu kwa familia yako. Mungu wetu atusaidie ili kwamba tusikunje mikono yetu kama ngumi, tusikunje mioyo yetu kama ngumi kwa ajili ya kutokula yale Bwana ametujalia. Ukijua kama nilitoka tumboni kwa mama niko tupu, na vile vile nitarudi tupu. Usijitese na kujinyima. Hayo ambayo Bwana amekupatia yatumie, yatumie vizuri. Yatumie vizuri, usijitese na kujinyima na kunyima familia yako. Amen. Hapo ndipo Bwana atafurahia. Hii ndiyo balaa mbaya sana ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake, naye amefaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo? Unajitesea nini kwa vitu ambavyo vitapita, haukuzaliwa navyo mkononi mwako na unajua hautaondoka navyo? Kwa nini ujitese kwa vitu vya kupita? Siku zake zote hula gizani, Mwenye fadhaa nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu. Mungu wangu atusaidie sana. Kuko mama umoja alikuwa kwa nchi hizi za maendeleo, akasema mimi sikongaki kwenye kura, kwenye electricity. Nikamuuliza kwa nini? Eti na hofu sana kukonga kwenye electricity kwa sababu ya kuogopa biru. Sasa nikamuuliza, mpendwa, unakonga kwa nini sasa, unapika na nini? Eti najitesa tu, nanunua mkaa napika ili kwamba nisiweze kulipa biru ya moto. Yesu atusaidie. Nikasema huyu ana pepo la umaskini limemzinga maisha yake yote. Mungu amfungue sana. Sasa nikamuuliza, mpendwa, sasa usipofanya hivyo kwa kupikia kwenye electricity, hakuna biru ya moto na kujaga? Eti nakujaga tu, unajua hawa wenzetu nao walichaka weka kwenye sisteme tu, hata kama hufanyishi kazi watakupatia tu biru. Kamwambia sasa unapotezea muda nini, unatesekea nini na kutesa watoto na kwenda kununua mkaa? Huku wengine wanasema siwe Mungu amenisaidia nimepona kutafuta kuni na mkaa, nisiguse mkaa, mikono ilikuwa ilishaharibika. Wewe unajitakia tena maisha ya kurudia nyuma sawa pasula ya jipe. Eh? Kuna watu hata Mungu anaweza kuwabariki awafanye namna gani, wanataka tu kujirudishia nyuma, yaani kurudirudi nyuma tu. Sasa Mungu akiwaambia okay, kwa sababu hautaki nikuinue, endelea na maisha ya kuteseka, ulie ili wakusikie. Mwanadamu huyo asiyerizika atalia tena, Mungu umeniacha, Mungu umenisahau, Mungu angalia wengine umewainua. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumia mapato ambayo Bwana amekupatia, weka na ingine akiba na ingine utumie kama kawaida, utumie kama kawaida, usijitese, usijinyime. Amen, amen, amen. 18 ndio tunakuwa. Tazama mimi niliyoyaona kuwa ndiyo mema na ya kufaa ni mtu kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote anayoifanya chini ya jua, siku zote za maisha yake alizopewa na Mungu, maana hilo ndilo fungu lake. Wewe unanisikia, unayejinyima na kutesa familia na watoto, hili ni jibu kwako ambalo Bwana anataka akufungue akili zako za kujinyima na kujitesa, eti uko natafutia sijui ni mambo gani yatakayokuja. Kama utakuwa bilionea mimi sijui, kama utanunua ndege 5 mimi sijui. Kula, jipe baraka za Mungu alizokupatia. Usianze kukula maharage na uko na uwezo wa kununua nyama. Usianze kukula sombe wiki nzima na Mungu amekujalia kufuga kuku. Wewe ambaye hauna pesa lakini una mfugo, jipe. Niliwahi kuona hawa wafugaji anaweza kuacha mtoto akufe na ugonjwa, bora asiuzishe mbuzi wala ng'ombe. Hawa wafugaji nao wana maisha ya tabu sana, wanajitaabisha sana. Anaweza kumaliza wiki nzima wanakula mboga za majani, bora siuzishe kuku wala ng'ombe wala kondoo wala mbuzi, aweze kuemelea watoto. Mpaka watoto wanagonjwa bwaki. Mungu atuhurumie sana. Hiyo nayo ni pepo ya umaskini ambayo wewe mwana wa Mungu uifukuzie mbali na maisha yako. Kula ambacho Mungu amekupatia kwa mifugo, kwa mazao ya mashamba yako au kwa pesa ya biashara zako. Jipe vizuri, kula vizuri, vaa vizuri, ili usiwe na kinyongo mwenzako atakapokula vizuri uanze kumteta, huyu naye anakulaga sawa mwezi. Shame on you. Huyu naye anapenda kujionyesha onyesha anavaa kama nini, ndio wamuone. Hiyo sasa ni roho ya chuki inaanza kupanda, kwa sababu wewe unajinyima na kujitesa na kutesa wa familia yako. Hauwezi kuona mtoto wa mwenzako anavaa vizuri wala wanaishi vizuri, eti na wewe utafurahi, utaanza kuwachukia. Kumbe uwa hiyo pepo ya umaskini iliyokuzamia kwa maisha yako, ili ulinde familia yako na kuitunza, ili usije ukakabwa na hilo pepo la chuki ya kuchukia wengine wanaotumia vya kwao, lisije likakukaba hilo pepo shingoni. Amen. Amen. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri sura 1 mstari wa 8 mpaka 18 inasema hivi: mambo yote yamejaa uchovu usioneneka, jicho halishibi kuona, wala sikio halishibi kusikia.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. 10. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. 11. Hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwa na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao wale watakaofuata baadaye. Amen. 11, 12. Mimi Mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu. Nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. 15. Yaliyopotoka hayawezi kunyooshwa, wala yasiyokuwako hayahesabiki. Nikatafakari nikisema, nimejipatia hekima nyingi kupita wote waliotangulia katika Yerusalemu. Naam, moyo wangu umeona kwa wingi hekima na maarifa. Nikatia moyo wangu ili kuijua hekima na kujua wazimu na kujua wazimu na upumbavu. Nikatambua ya kwamba hayo yote nayo ni kujilisha upepo. Yaani katika wingi wa hekima mna wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko. Mungu wetu atusaidie sana, na Mungu atutie nguvu wapendwa. Hakika ukilisikia neno hili na kulitafakari vizuri, minite yetu inaenda, hatutalipambanua, lakini limetuambia sana ati kwamba nimeziona kazi zote zifanyazo chini ya jua, na tazama mambo yote ni ubatili mtupu na ni kujilisha upepo. Tumalizie kwa kitabu cha Waefeso 3:14-20. Tuanze 14, samahani. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, na wa duniani unaitwa. 16. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara katika nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ndiyo ya muhimu kwa kila Mkristo aendaye mbinguni, kwamba eti tupige magoti, tumlilie Mungu wetu, tumlilie Mwokozi wetu, atuokoe na hizi taabu na hizi shida za kujitesa maishani. Atupatie, atujalie utajiri, atujalie na roho ya kurizika. Maana kurizika Ni kipawa kikubwa sana ambacho kinamsaidia mtu awaye yeyote kujua namna ya kujilinda na mambo ya upotovu na mambo ya upumbavu. Unaponyima familia yako, unapojinyima ambazo ni baraka Mungu amekupatia, huo ni upumbavu, huo ni upuuzi, huo ni ujinga usioelezeka. Kumbe Mungu atuponye na ujinga huo, ili kwamba tuweze kumfurahisha Mungu anapotupatia na sisi tufurahie baraka zake na tuenende sambamba na mapenzi yake katika kuyatumia yale ambayo Mungu ametujalia, na hapo tutamfurahisha Mungu. Mengineyo tutakuwa kama vile tuko tunarudisha baraka zetu nyuma. Kumbe Mungu atusaidie kwa neno hili lipate kutuongoza na lipate kuwa katika maisha yetu, tulitembelee na kulitumikia, na Mungu atujalie kuwa na mwisho mzuri. Kwa jina la Yesu, amen.